Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine viongozi wa chama cha Jubilee, chama ambacho kinamilikiwa na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wameweza kujitokeza na kuweza kumsuta Rais William Ruto kutokana na hatua yake ya kuweza kuwateua mawaziri ambao hawajui kufanya kazi. Kulingana na viongozi hao wakiongozwa na yule ambaye ni katibu mkuu wa Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, wanasema kwamba Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na kwa hivyo amefanya makosa makubwa ya kuweza kuwateua wale ambao ni mawaziri ambao wanamfeli. Aidha, viongozi hao vilevile wameweza kuwapongeza vijana wa Gen Z ambao waliweza kufanya maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba vijana hao walifanya maandamano ya kuweza kutetea maslahi yao. Aidha, sasa viongozi hao wa Jubilee wanasema kwamba Rais William Ruto kuna mambo ambayo anafaa afanye, asipofanya basi kuna haja ya yeye kuweza kujiuzulu mara moja, wakisema kwamba ameweza kulipotosha taifa. Kumbuka kwamba chama cha Jubilee ni chama ambacho kinamilikiwa na yule ambaye ama ni chama ambacho kinaongozwa na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kutumia chama hicho kuweza kujizolea umaarufu na pia akawa rais wa taifa hili la Kenya. Lakini sasa Jubilee wanapinga serikali ya Kenya Kwanza wakisema kwamba Ruto anafaa kuondoka mamlakani, kwani aliweza kuwateua mawaziri ambao wameweza kumfeli na wameshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba mawaziri ambao Rais William Ruto aliweza kuwateua walifaa kukuwa mahali ambapo wako kwa sasa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?